Kila tarehe 3 mwezi Juni, Uganda huadhimisha siku ya wafiadini waliokuwa wanatokea katika madhehebu ya Kianglikani na Kikatoliki. Hata hivyo, maadhimisho ya kesho yatakuwa tofauti na inavyokuwa kila mwaka, ni ambapo ni watu walioalikwa pekee ndio watakaoruhusiwa kuhudhuria ibada ya kesho katika kanisa la Namugongo.
Silverus Jjumba. Only a few will be able to participate in the
Hao ambao wamealikwa pekee ndio watakaopata fursa ya kushiriki katika sherehe hii ya wafiadini hapa Namugongo, lakini waliobaki watafuatilia hafla hii kwenye runinga.
TVs like this our lovely one, on radios and through other media channels.
Aidha, mwaka huu mahujaji kutoka maeneo mbalimbali nchini na nje ya nchi hawakuruhusiwa kutembea kwa makundi kuelekea Namugongo kama inavyokuwa kila mwaka, na hii pia imefanyika kuepusha maambukizi ya COVID-19. Kwa mujibu wa Padri John Mukasa, anawashauri wananchi watakaobaki majumbani mwao kufuatilia ibada hiyo kesho kwa njia ya televisheni.
This here is almost a week before. It's
Hapa kabla ya wiki moja watu huwa wengi mno. Hii sehemu yote hujawa na watu hadi siku ya mwisho. Watu huwa wengi sana, lakini tafakari, watu 200 tu ndio watakaopata fursa ya kuja hapa.
In this place, you can imagine all this vast place to have only 200 people.
Wageni waalikwa wanatakiwa kuonyesha mkufu waliokabidhiwa kama ishara kwamba wamealikwa kuhudhuria ibada. Kanisa Katoliki la Namugongo ambalo kwa kawaida linakuwa limefurikwa na waumini wakati kama huu, leo linaonekana kuwa na watu wachache sana, kwa mfano wa kwaya. Wafanyabiashara nao ambao wakati kama huu wanakuwa wameanza kujitengenezea pesa, wamebaki wakilalamika kwani hakuna wateja wa kununua bidhaa zao. Siku zile kwa siku moja tulikuwa tunaweza kupata kipato cha zaidi ya shilingi 500,000 kwa siku, lakini kwa sasa haitowezekana. Yakisalia masaa 24 peke yake kwa ajili ya kusherehekea siku ya mashahidi wa Kikristo waliouliwa katika sehemu hii ya Namugongo, ni watu 200 peke yao ndio watakaokubaliwa kwa ajili ya sherehe hiyo kwa sababu ya kudhibiti virusi vya COVID-19. Sadam Muballe, UBC Habari, Namugongo.